Kwa sababu dhiki iliyopo katika maisha ni mwanadamu asema itakuwaje, tutafanyaje? Ikifika kwenye chakula asema kimepanda sana. Hasanul Basri rahimahullah, jaa ilayhi wafdun waqalu lahu irtafa'at al-as'ar ya Aba Sa'id, mabei yamepanda sana, tutafanyaje? Akamwambia, akawaambia wale walomjia, subhanallah, yarzukuni fil ghali man arzaqani fil rakhis, yule aloniruzuku katika kununua chakula kilicho rahisi ndiye yule yule atakayeniruzuku kununua chakula kilicho ghali, kwa sababu arrazzaq huwa arrazzaq. Allahu tabarak wa taala katika Qur'ani anakuzungumzia kukuhakikishia kwamba chochote kinachotembea katika ardhi riziki yake nimekidhamini mimi Allah. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, chochote kinachotambaa kwenye ardhi hii basi riziki yake ni iko kwa Allah tabarak wa taala. Yeye mwenyewe kajiwajibisha kukuruzuku wewe. Allahu tabarak wa taala akatuambia sisi wanadamu tufanye wajibu wetu na yeye atatufanyia wajibu wake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sijaumba mwanadamu wala jini katika ulimwengu huu isipokuwa lengo la kuwaumba viumbe hawa ni kuniabudu mimi tu. Sina haja lengine, sitaki kwao riski hata wajiletee riski wao, wala sitaki hata licha kunilisha mimi, hata kujilisha wao. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Musibabaishwe na maisha kwamba nitaishi vipi. Wala taktulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzukukum wa iyyahum, musije mukadhulumu watoto wenu ikafika mukaua watoto kwa sababu ya kuogopa watakula nini, kama wanavyofanya makafiri tunavyoona kwenye vyombo vya habari. Mtu amefutwa kazi au wa famili mzima ajiuliza nitapata wapi chakula.